2012 ilikuwa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 saa 7 usiku. Nimelala nimeota simu yangu inaita Kalivari. Nikachukua ile simu kuangalia ni Kalivari. Ni Kalivari gani huyu? Nikamuuliza wewe ni simu inaita ni Kalivari. Wewe ni Kalivari gani? Akasema unifahamu. Nikamwambia sikufahamu. Katika usingizi huo. Nikamwambia mimi sikufahamu bwana. Akasema unanifahamu, utanifahamu siku ya tarehe 7 nitakapokufuata. Nikamwambia achana na mimi. Nikachukua simu mimi nikaweka pembeni. Nikaja nikashtuka. Nikasema nini? Nikachukua simu kuangalia, ilikuwa saa 8 dakika 5. Nikasema sasa kwa sababu kipindi kile nilizungukwa na dunia, nikaachana nao. Nikalala, nikaamka asubuhi, nikaenda kwa shughuli zangu. Kufika saa 12 jioni, nilipata kizunguzungu nikadondoka. Kudondoka nikapoteza fahamu, kuja kustukia niko hospitali kubwa ambayo ni tarehe 1 hiyo sasa. Kaka zangu wakanifanyia mpango wa huduma kusema daktari kwa chache ni sikukuu siku hiyo. Nikapata huduma nikakaa ndani ya siku 3 ambayo tarehe 3 nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Mamangu akanichukua nikasogea pale nilipokuwa nakaa na mamangu. Kwa sababu kidogo nilikuwa parefu. Nikalala tarehe 7 usiku tena. Nimelala naota nimeingizwa kwenye hall kubwa ambayo ile hall watu wamevaa maguo meupe tupu. Alafu wana midevu wengine wamejifunga funga hivyo upe. Nikawa natangaza, jamani hapa leo tumejua na mgeni. Huyu mgeni tunaomba aje hapa atuambie ametokea wapi na dini yake na anasali wapi. Nikaitwa mimi. Sasa nikashangaa, mbona mimi sifanani na wenzangu mavazi niliovaa? Nikaa naogopa. Sasa usiogope, ni wewe hapa. Kufika pale wakanisalimia, nikasalimu, wakaniambia tusalishe kwa dini yako. Nikamwambia mimi mbona sina dini? Wakasema ipo hicho kitu. Kila mtu ana dini yake hapa. Nikasema hapana, mimi sina dini. Akasema hata kama uwe dini, hata uwe mpagani, lakini unajua jinsi ya kusalisha. Nikamwambia mimi siwezi, nikaanza kulia. Akatokea mmoja ambaye sielewi mwanamke mwanamke, kwa sababu tulivaa mavazi yamefanana mpaka chini wamejifunika funika. Akanipa kajitabu kadogo dogo sana. Kwa sisi Waislamu, kwa wenzetu kule nilipotoka kule wanaitaga ni kama kitu kama kitasbihi, lakini cha blue. Nilipopewa akanishikisha hivi, nikakipokea. Nilipokipokea akasema hiki hapa ukikishirikisha hiki utaenda, yaani chochote kitakacho popote uendapo, ukishirikisha hiki mambo yako yataenda. Nikaja nikashtuka, nikaumwa kichwa sana, sijawahi kuumwa kichwa hicho tangu nizaliwe. Nikaanza kulia, nikalia. Sababu nzuri mtoto wangu huyo wa kwanza akawa anaomba bibi yake, bibi, bibi, nasikia mama kaa chumbani kwa analia. Sasa bibi yake sasa alichoka kutwa nzima jinsi nilivyokuwa sipo vile bado sijakaa sawa. Mama akaja akafungua kuingia ndani akakuta nalia. Unalia nini mwanangu? Nikamwambia mama naumwa kichwa, ananishika kichwa kinagonga kama vile kuna fimbo inapiga. Nikawa nalia nalia nalia. Mama kaongeza sasa sasa saa 8 twende hospitali. Kama mama mkinipeleka hospitali mimi nakufa. Akasema twende, nikasema hapana. Akaenda kumuita kuna daktari kaja. Akasema sasa nitampa tiba gani na wakati bado kuna dawa ambazo anatumia tumia za hospitali za kuongeza ongeza damu nini hizo. Nikamwambia niacheni tu. Mama akanipa panado nikameza, lakini bado ile hali ikaenda mpaka asubuhi. Kile kichwa kikapua, nikafunga kutapika, nikatapika nikatapika nikatapika. Babangu akawa amekuja, maana alikuwa kipindi kile anaishi na mtoto alifariki kipindi kile. Akaja pale akanikuta vile, ambao ni tarehe ngapi sasa hiyo? Ni tarehe 7 hiyo. Basi baadaye kuna kitu kaka kinaniambia kwamba hayo mambo yote uliyopitia ufanye sasa ni basi. Sasa ikabidi nianze kuandika message kwa wenzangu mbili kwa moja mirefu hiyo, nikaa natumia kwanza sasa mimi sipo hivyo hivi nini, nikaa naelezea, nikarudi katika mambo ya kumwabudu Mungu katika upande uliotokea. Nikaa naenda naenda naenda, nikawa hivyo mtulivu nini mambo, nikaa naenda enda, lakini bado nafsi yangu ikawa bado haipo sahihi. Basi baadaye nikaachana nao, nikarudi tu katika maisha ya dunia, nikaa naishi tu mwenyewe niwezavyo. Kaenda enda ndo mpaka Mungu aliponifikisha hapa 2022 mwaka ulioisha huu. Nilipofika hapa ni mabadiliko makubwa sana nimeyaona ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na ndio maana siku hii ya leo nikakumbuka mbali nilipofika hapa, baba aliponigusa mkono, kuna kama shoti ya umeme nilipigwa ta, nikaambiwa Kalvari. Basi nilipoambiwa vile niliumia sana kwa kweli. Leo ni sasa nimeamini.